Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Khairul ashabi man idha dhakarta Allaha aanak. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwatufundisha namna gani ya kuchagua rafiki, namna gani ya kuchagua mume, namna gani ya kuchagua mke. Akitwambia rafiki bora ni yule ukimtaja Mwenyezi Mungu yuwakupa support, ni yule ukifanya mambo ya kheri yuwakupa support. Wa idha nasita dhakarak, na ukisahau kumtaja Mwenyezi Mungu yuwakukumbusha, ukisahau kufanya mambo ya kheri yuwakukumbusha. Huyu ndiye rafiki bora, na huyu ndiyo mke bora, na huyu ndiye mume bora. Mtume yuwatufundisha mpaka kuchagua rafiki, na mfano huu huu kwenye Facebook, social media, kwenye Instagram na kwenye social media kwa jumla. Hata mtu akikutumia friends, add request ile ya friendship anayokutumia au wamfollow kwenye Instagram, chunguza mtu mwenyewe kabla hujamuadd. Angalia profile yake. Kuna watu wengine kila akiupload anakufanya wewe upate madhambi. Angalia profile yake. Je, huyu atanipeleka peponi? Je, hizi post zake zitanitia motoni? Kama huyo usimuadd, usimfollow, peleka kwenye naru jahannam. Chunguza kwanza kabla huja add friendship ni nani, kabla hujamtagua rafiki yako nani. Lakini ikiwa utakuwa wewe hujali, basi Mwenyezi Mungu naye hajali, atakutia kwenye moto aina gani. Tuchagueni marafiki. Kuna marafiki wengine watakupeleka mahali pabaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني ومحمدا رسول الله.